Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Haya makala nimeona ni ya posti hapa kwenye YouTube channel ya DJSMA255 ili wale ambao walikuwa hawajabahatika kuisikia na kuijua wapate kuisikia na kuijua, na tuzidi kujoin dots. Katika kitu ambacho kinanipa faraja sana ni kuona mwitikio kwenye comment section, watu wanaandika wanasikiliza kutokea wapi. Napenda sana kujua audience yangu inasikiliza kutoka wapi. Pia maoni yenu mnayoyatoa nayafanyia kazi. Kwa hiyo tutakuwa kuna session ya shout out. Kwa hiyo nianze kwa Rashidu Sunuku wa Arusha, Nana Buambele, alafu kuna Simon Stima kutokea Dodoma, Muhibu Ramadhan Kuala Lumpur, hiyo ni Malaysia, na kutokea Mbeya mjini kuna Rogers Witiko. By the way, unajua kuna vitu ambavyo mnatakiwa muelewe. Jana nimekesha mpaka saa 11, nilikuwa naiandaa makala ya Minsk Agreement 1 na 2 na nimeshai upload, lakini sometimes unakutana kuna baadhi ya changamoto za algorithm wanaweza wakaizuia, saa ingine inahitaji kuna kitu anaita check. Kwa hiyo tayari zote mbili ziko uploaded, tunasubiri YouTube wa check wazipitishe ili ziweze kwenda. Na sasa hivi YouTube, watu wengi ambao wana run account za YouTube wanalalamika kwamba algorithm ya Tanzania imepunguza sana ku awareness au kuonesha content za Tanzania. Wengi ambao nimewasiliana nao ambao wako kwenye YouTube community wanakuambia kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo huenda pia ikawa imechangiwa na baadhi ya matatizo ya kimtandao, lakini pia algorithm ya YouTube kuna changamoto hiyo. Kama huja follow unaweza ukafollow, kama huja like, bonyeza kengele ili upate notification, and usisahau kushow love. Support yenu ndo ambayo inatuwezesha sisi tuzidi kupiga kazi. Na kuuliza swali, ushawahi kusikia kalima au neno Hannibal Directive? Ilikuwa ni mpango uliopangwa kwa umakini ili kufikia malengo from the river to the sea. Najua wengi huwa kuna vitu vinakupiteni, ila angalieni baji hizi za majeshi ya Israeli, angalieni mpaka wao wa Israeli au mapi yao, then utaelewa ninachokwambia from the river to the sea. Kwa ufupi, wasiojua from the river to the sea, hatimaye baada ya takriban wiki mbili za kuchimba kwa kina na kupitia vyanzo tofauti tofauti vingi ambavyo sio mainstream, nimefanikiwa kukamilisha part 1. So jiandae kisaikolojia with an open mind, then tukutane kwenye comment section au wana group, tukutane kwenye group, then muniambie nini maoni yenu. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wana Fuse, tulidanganywa pakubwa sana na tunaendelea kudanganywa. Baada ya Oktoba 7, hizi ndizo picha na video zilizotapakaa kwenye media zote, kuanzia mainstream media, social na kwenye simu zetu. Hii ilikuwa ni psychological warfare, kutuandaa wewe na mimi kukubali na kuhalalisha kilichopangwa kuja. Tangia mwanzo nilisema hii ilikuwa orchestrated na serikali ya Zionist Israel. Mpango wa serikali ya Netanyahu, Ben Gvir na washirika wao ilikuwa ni mpango uliopangwa kwa umakini ili kufikia malengo from the river to the sea. Najua wengi huwa kuna vitu vinakupiteni, ila angalieni baji hizi za majeshi ya Israeli, angalieni mpaka wao wa Israeli au mapi yao, then utaelewa ninachokwambia from the river to the sea. Kwa ufupi, wasiojua from the river to the sea, Zionist Israel wanaamini kwamba eneo lao la ahadi ndo hii from the river to the sea. Unavyoona inaenda inachukua vipande vya Iraq, inakuja inachukua upande wa Saudia, inakuja inachukua Lebanon, inakuja inachukua upande wa Syria na kwingineko. So hii ni hatua katika hatua ya kutimiza from the river to the sea. Na ili mpango huu ufanikiwe, ulihitaji ukatili ambao haujawahi kutokea, na ndio maana ilihitajika a big 9/11 like trigger event ili kudehumanize watu. Na maanisha nini? Ilihitajika tukio kama 9/11 ambalo lilitokea Marekani, ambayo waliipanga wao wenyewe ili kujustify kama Marekani walivyojustify kuingia Afghanistan. Zionist Israel walihitaji tukio la aina hiyo ili kujustify kuingia na kuioccupy Gaza. Sasa Naomba tuende hatua kwa hatua. Tuanze Oktoba 7. Tuiangalie kwa facts. Nianze kwa kusema ni kweli kuna watu waliuawa kutokana na shambulio lile la Hamas Oktoba 7. Hilo halina shaka. Ila pia kwa zaidi ya miaka 60 Wapalestina maelfu kwa maelfu wamekuwa wakiuawa na kuendelea kuuawa, kutekwa na majeshi ya Zionist ya Israel, IDF. Tulishaongelea kuanzia Ikut. Kwa nini nayasema haya? Sio kulinganisha na sio kujustify, bali kuonesha pande zote mbili. Maana mainstream media wanaripoti kama vile kulikuwa hakuna chochote kilichotokea kabla ya Oktoba 7, kama vile mgogoro huu ulianza Oktoba 7. So nataka tuweke wazi kwamba huu mgogoro umekuwepo kwa miongo zaidi ya miaka 60. Fuse, Mungu ametubariki na jicho la kuona wengi wasipoona. Ni kwa neema zake na baraka zake muumba mbingu na ardhi. Na kuuliza swali, ushawahi kusikia kalima au neno Hanible Directive? Naamini wapo ambao mshalisikia, ila wengi hawajawahi kusikia wala hawajui ni kitu gani. Ni kwa sababu inafichwa na huwezi kukuta mainstream media wanaiongelea. Kwanza tuanze kwa kukumbusha, Israel walipewa taarifa mapema kutoka vyanzo tofauti tofauti, kutoka Marekani, kutoka Egypt, na wao kukiri kwamba walikuwa na taarifa hizo. Sasa nakuwekea makala utayasoma kwa muda wako, kwa sababu hii ni taarifa ambayo tushaiongelea before. Swali linakuja, kama taarifa walikuwa nazo, ina maana uwezo wa kuzuia zile shambulio walikuwa nalo. Kama hawakuzuia ile shambulio, ina maana gani? Ina maana kuzuia lile shambulio halikuwa na maslahi nao, bali kuliruhusu lifanyike lilikuwa lina maslahi nayo, na ndo maana anasema this was an inside job. Taarifa zinaonyesha kwamba baada ya kwamba walipewa taarifa kwamba Hamas watafanya shambulizi tarehe 7 Oktoba, kuna baadhi ya wanajeshi wa IDF walitaka kuchukua hatua na kujiandaa dhidi ya mashambulizi ya Hamas, ila walitishiwa kwamba ukichukua hatua hizo na kuzuia shambulio hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Sasa tuangalie mashambulizi ya Hamas yalipoanza, jeshi la Israeli lilifanya nini? Fuse imejengwa kwenye misingi yake, misingi imara iliyofanya Fuse kuwa imara mpaka leo hii na kuheshimika. Misingi ya facts and logic, reading between the lines, connecting the dots. Naomba tuanze hapa. Msikilize Rabi. Rabi ni kiongozi wa kiimani na kidini wa Kiisraeli. Sikiliza anachokisema.
Do you know how many of them helped the Hamas to achieve their mission from inside?
Anauliza, mnajua ni wangapi ambao waliisaidia Hamas kufanikisha misheni yao kutoka ndani, yani katika Israeli?
What do you think? The Hamas one day just occupied Israel?
Anasema unafikiria nini? Unadhani siku moja tu Hamas wanakuja na kuiteka Israeli?
No borders, no guards, no air force, no
Anasema hakuna mipaka, hakuna walinzi, hakuna Air Force, jeshi la angani,
helicopter showing up
hakuna helikopta zinaonekana. Hii anamaanisha wakati wa operation ya Hamas, wakati yote yanafanyika, hakukuwa kuna walinzi, walivuka kwenye boda kirahisi bila upinzani wowote, hakukuwa kuna ndege za Israeli juu
for 7 hours.
kwa masaa 7. Kumbuka anayesema huyu ni rabi wa Kiisraeli.
Nobody shows up.
Masaa 7 hakuna mtu yeyote ambaye anajitokeza, anamaanisha jeshi la Israeli.
7 hours, the Arabs go and shoot people on the street.
Masaa 7 Waarabu wanakuja wanashambulia tu watu na kupiga risasi mitaani.
3,000 terrorists.
Magaidi 3,000.
Nobody shows up.
Hakuna mtu yote anajitokeza.
All the police people in the station were all murdered.
Askari wote katika vituo wote waliuawa.
Do you know what F-16 can do?
Anauliza, unajua F-16 hizi ni ndege ambazo asili yake ni ya Kimarekani lakini zinamilikiwa na Israeli. Unajua F-16 inaweza ikafanya nini?
3,000 terrorists will die in less than an hour.
Anasema magaidi 3,000 watakufa chini ya lisali moja.
It would wipe them out
Ingiwafuta wote.
with some bombs and the gun of the F-16, every bullet is huge.
Anasema kwa mabomu pamoja na risasi za F-16 ni kubwa.
Nobody came.
Anasema hakuna mtu yote aliyetokea,
No Air Force showed
hakuna jeshi la angani lilijitokeza.
up. How can it be?
Inawezekanaje?
Now they're discovering how they shut down the information and the radar. So
Anasema sasa hivi ndo wanagundua jinsi walivyozuia information, taarifa na kuzima rada.
it was a whole inside job. It was a whole inside job.
It was a whole inside job.
Kama hujaelewa, may God have mercy on you. Mungu awe na rehema na huruma kwako. Rabbi anasema it was an inside job, ilikuwa ni kazi ya ndani ya Kiisraeli. Na hili nimelisema tangia mwanzo ilivyotokea hii, nikasema hii ni inside job, it was a false flag operation iliyofanywa na IDF wenyewe. Anyway, nilishayasema, umesikia right from the horse's mouth, kutoka katika mdomo wa wahusika wenyewe. Join the dots. Fuse, tunaendaga facts and logic. Naweza nikasema kitu leo, hata baada ya miaka 10 muda unakuja kuthibitisha. Mumemsikia Rabbi alichosema. Kwa zaidi ya masaa 8 hakukuwa na response wala harakati yoyote kutoka katika IDF. Logically, hii inaonyesha kulikuwa kuna amri ya stand down, yaani amri kwamba msifanye chochote. Sasa tuangalie walipoanza kutumia nguvu yao baada ya yale masaa 8 kupita na baadhi ya maeneo masaa 11.
The military rammed through the approval of the Nova Music Festival at the last minute, despite pushback from people within the army, and even threatened legal action against soldiers who tried warning and preparing for the Hamas attack.
Israeli ilipoanza kutumia nguvu yao, yani jeshi lao, walifanya nini na kumlenga nani? Ukiangalia kwa juu juu huwezi kuelewa, na tukisha join dots utaelewa ni kwa nini na kitu gani kinachoendelea hata sasa hivi baada ya miezi 9. Kwanza lazima uelewe lengo la mashambulizi ya Hamas ni nini na kufanikiwa kwake ina implication gani na athari zake kisiasa ni vitu gani. Kwa sababu walifanya mashambulizi Hamas, lengo lao lilikuwa ni lini? Swala liko hivi, mpaka kufikia tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, yani siku ya tukio, kulikuwa na zaidi ya Wapalestina 10,000 wametekwa na kushikiliwa magerezani Israeli bila kesi, bila hatia wala utaratibu wowote wa kisheria na wa kimahakama kuchukuliwa. Yaani Wapalestina 10,000 walikuwa wameshikiliwa ndani ya magereza ya Israeli. Cha kwanza. Kwa hiyo lengo la Hamas kukamata mateka wa Kiisraeli inawapa leverage, inawapa karata ya turufu kwenye kujadiliana na Zionist Israel. Kwa maana kwamba lengo la mashambulizi ya Hamas tarehe 7 ilikuwa ni kupata mateka wengi kadri itakavyowezekana wa Kiisraeli ili wapate bargaining chip, wapate karata ya kufanyia majadiliano. Lengo ni nini? Kubadilishana na Wapalestina waliokamatwa na Zionist Israel, kwa maana kwamba prisoner swap, kubadilishana mateka. Tunaenda kwa facts and logic. Lazima nikurudishe nyuma kwenye historia ili uweze kujoin dots. Hamas mwaka 1986 iliteka wanajeshi watatu wa Zionist Israel na kuwapeleka Gaza, na ili kuwaachia wale mateka walitaka Wapalestina 1150 ambao wako chini ya ulinzi wa IDF, Zionist Israel, waachiwe. Yaani mateka watatu wabadilishwa na mateka 1150. Miaka 10 baadaye mabaki ya wale wanajeshi watatu yalibadilishwa kwa mabaki ya wanajeshi 126 wa Hezbollah. Yaani kwa maana kwamba wale wanajeshi watatu walishafariki na wanajeshi 126 wa Hezbollah ambao walikuwa wamekamatwa na Israeli walifariki, wakabadilishana mabaki yao. Hiyo ilikuwa ni miaka 10 baadaye, 1996. Mnamo mwaka 2006 mwanajeshi mmoja wa IDF kwa jina la Gilad Shalit alitekwa na matokeo yake ni Zionist Israel walibadilishana mwanajeshi mmoja kwa Wapalestina zaidi ya 1000. Hii ndio prisoner swap kubwa zaidi ya mtu mmoja kubadilishana na watu zaidi ya 1000. Sasa jiulize, Inasemekana Hamas wana zaidi ya mateka 100 mpaka 150. Wana bargaining chip kubwa kiasi gani? Wana leverage kubwa kiasi gani? Sasa hapa ndipo ilipozaliwa the Hannibal Directive. Kwanza jina linatoka kwa Carthaginian General ambaye aliamua kunywa sumu badala ya kutekwa na kukamatwa na majeshi ya Roman Empire. Mwaka 2003 Oktoba 7, hivyo hivyo, pigia mstari, ndio maana nakwambia ukiweza kujoin dots utaelewa. Oktoba 7 mwaka 2003, wanajeshi watatu wa IDF walikuwa wametekwa na kuingizwa Gaza. Israel kwa kufuata the Hannibal Directive, helikopta ya kijeshi ya Israeli ilishambulia magari 26. Narudia, magari 26 ili kuhakikisha imewaua wanajeshi wao watatu na kuinyima Hizbullah kete ya majadiliano. Kiufupi, Hannibal Directive ni protocol ya Zionist Israel kuwaua raia wao wenyewe ili tu isiwape maadui zao nguvu ya kujadiliana, yani bargaining chip. Maana yake nini? Tukose wote. Na mara ya mwisho ya Hannibal Directive kutumika ilikuwa mwaka 2014. Rafa, Hamas walimteka mwanajeshi mmoja wa Kiisraeli, Lieutenant Haida Golden. Badala ya kuruhusu Haida atumike kama kete ya kubadilishana wafungwa, IDF walimuua askari wao huyo Lieutenant Haida Golden, walimuua wao wenyewe kwa kudondosha mabomu katika sehemu iliyokuwa ameshikiliwa. Kwa hiyo wakamuua yeye pamoja na raia 100 wa Kipalestina. Hiyo ilikuwa mwaka 2014. Ila Oktoba 7 mwaka 2023, the Hannibal Directive ilikuwa katika ukubwa ambao haujawahi kutokea. Nof Horez, jenerali mstaafu wa IDF, katika mahojiano na Haaretz alieleza, "The Hannibal Directive was apparently applied at certain stage." Utaratibu wa Hannibal Directive ulitumia katika hatua fulani, because at the moment they understand they was kidnapping, kwamba katika muda ambao walitambua kwamba katika shambulio lile la Hamas kulikuwa kuna mateka, they immediately say, pale pale wakasema, "Guys, jamani, this is Hannibal, hii ni Hannibal, but the Hannibal we trained for all of the last 20 years." Lakini Hannibal Directive ambayo tumekuwa tukiifanyia mazoezi kwa miaka 20 iliyopita is for a vehicle we know at what point of fence it enters, ni kwa gari ambayo tunajua imeingilia wapi na sehemu gani katika fence, on what side it drives, ni katika upande gani ambayo inaendeshwa, or maybe even on which road it drives, na ni kwa barabara gani ambayo inaendeshwa. This was a mass Hannibal. Hii ilikuwa ni Hannibal kubwa. Naomba pigia mstari mass Hannibal. Tusome between the lines. Hili jarida la Kiisraeli, The First Hour of Black Saturday, imeongelea several impressive episode of heroism and sacrifice were recorded, kwamba kuna nyakati za ushujaa na kafara ambazo zimerekodiwa. Sasa cha msingi, in the week after, anasema wiki moja baada ya October 7th, soldiers of elite unit, wanajeshi wa kikundi maalum, at the initiative of the Southern Command, kutokana na amri ya komandi ya kusini, checked about 70 vehicles, magari 70, walikagua magari 70 that remained in the area between the Otaf settlement and the Gaza Strip, ambayo yalibakia magari 70 yalibakia kati ya Otaf settlement, makazi ya Otaf, na mstari wa Gaza. These are the vehicles that did not reach Gaza. Haya ni yale magari ambayo hayakuvuka mpaka na kuingia Gaza, because on the way they were shot by combat helicopters, kwa sababu wakati haya magari 70 yalikuwa yanaelekea Gaza yalishambuliwa na helikopta za Kiisraeli. An anti-tank missile or a tank, kwa kutumia makombora maalum dhidi ya vifaru au kwa kushambuliwa na vifaru. And at least in some cases everyone in the vehicle was killed. Na kati ya baadhi ya ripoti au baadhi ya kesi ni kwamba watu wote walikuwepo kati ya hayo magari walikufa. Magari 70. Naomba nikumbushe, hawa ni Waisraeli waliouawa na jeshi la Kiisraeli kutumia silaha za Kiisraeli. Sijui unanielewa?
Magari 70 yaliyoshambuliwa yote yalishambuliwa na jeshi la Israeli kwa kutumia vifaa vya Israeli, iwe ni helicopter, iwe ni anti-tank guided missiles, iwe ni vifaru, na kuuawa, na vilikuwa operated na Waisraeli, sio Hamas. Lakini huwezi kuona kokote taarifa hizi, sio CNN, sio BBC, sio Sky au mainstream media yoyote kuona hizi taarifa. Hizi taarifa ziliripotiwa na vyombo vya Israeli tu. Labda nikuulize Mwana Fuse, wewe hizi taarifa uliziona kokote? Magari 70 kushambuliwa na IDF wenyewe? CNN, BBC, Sky na mainstream court, unaona hizi picha tu, magari yaliyochomwa moto kutokana na unyama wa Hamas. Yaani IDF imeshambulia na kuua, alafu kibao kinageuzwa kwamba Hamas ndio waliofanya haya na kusemekana kwamba ni unyama wa Hamas. Sasa je, Hamas walikuwa na silaha za kufanya maangamizi haya? Au ni Hellfire missiles, ni anti-tank missiles na mizinga ya kutoka katika vifaru? Tulova Skalpia ni mwanachama wa kamati ya ulinzi ya Kibbutz. Jarida linaripoti hivi: the commanders in the field made difficult decisions, kwamba makamanda waliokuwa katika medani walifanya maamuzi magumu, including ikiwepo shelling houses on their occupants, kushambulia na kubomoa nyumba pamoja na wenye nyumba wakiwepo ndani ya hizo nyumba. Hii ilikuwa kwa lengo la kuua mateka na watekaji. Walishambuliwa kwa vifaru na kubomoa nyumba nzima. Je, nauliza, tunaona hizi ripoti kwenye mainstream media? Na sio nyumba na magari tu, bali hata kwenye kambi yao wenyewe walishambulia wao wenyewe. Haaretz inaripoti kitengo walilazimika kuomba nguvu ya anga kushambulia kwenye kambi yenyewe. Jeshi la anga la Israeli lilishambulia kambi zao wenyewe, ila sisi tunakutana na picha na tunaambiwa kwamba huu ni unyama wa Hamas uliofanywa Oktoba 7. Yasmin Parad, mwanamke wa Kiisraeli, alitoa ushuhuda kwamba majeshi ya Kiisraeli yaliua Waisraeli katika mapambano yao na Hamas. Na kuwekea hii hapa clip, siku zote tunaenda facts and logic. Ukipewa bidhaa unapewa na risiti ya EFD.
בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש 5 בני ערובה ששוכבים, או 6, על האדמה בחוץ, ממש כצאן לטבח מול הירי של הימ"מ שלנו והמחבלים.
הטרוריסטים ירו בהם?
לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים.
זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם?
בסופו חד משמעית.
כשניסו לחסל את החוטפים, את החמאס.
הם חיסלו את כולם, כולל הבני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, ב-8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים.
Barak Herom, jenerali wa IDF, alizuia majeshi ya IDF kwa masaa kadhaa kuingia Kibbutz wakati Hamas inatekeleza mashambulizi yake ndani ya maeneo ambayo yanashikiliwa na Israeli. Alafu baadaye General Barak aliporuhusu, alitoa amri vifaru vishambulie nyumba kadhaa, ikiwepo kifaru kipige mzinga nyumba iliyokuwa na mateka 13 wa Kiisraeli, ikaua hao raia wa Israeli pamoja na watekaji wao wa Hamas. Hizi ni taarifa nzito, na ndio maana Fuse tunaenda kwa mwendo wa facts and logic, connecting the dots. Ripoti iliyochapishwa na UN inasema hivi: IDF walitumia Hannibal Directive. Ripoti inasema hivi: the commission is aware of allegations that Israel's special forces used the Hannibal Directive, kwamba commission inajua shutuma za Israeli kutumia Hannibal Directive to prevent the capture of Israeli civilians and their transfer to Gaza, kuzuia kukamatwa kwa raia wa Israeli na kuhamishiwa Gaza, even at the cost of killing them, hata kama inamaanisha kwa kuwaua. The commission documented one of the statement by ISF tank crew. Commission ilichukua taarifa na kauli ya ISF tank crew Confirming that the crew had applied the Hannibal Directive, ikithibitisha kwamba kikosi hicho kili apply Hannibal Directive. Na sio hapo tu, unakumbuka kulikuwa kuna ripoti kwamba Hamas ilienda ikavamia watu ikaua watu kwenye tamasha la mziki. Ule ulikuwa ni uongo. Ukweli ni huu hapa. RT World ina report leaked audio reveal Israel helicopter shot Israel captive on October 7, kwamba helikopta za Israeli ndo zilishambulia mateka wa Kiisraeli. Sijui tuko pamoja? Na bado kuna ripoti zingine ambazo ninazitoa soon, ni nzito zaidi, ila ili usipotee, ngoja nikupe kwanza summary ya kinachoendelea, kwa sababu ni taarifa nzito na zina mambo mengi. USA, Marekani, ambaye ni mshirika mkuu wa Zionist Israel, Israeli yenyewe, UN pia, wote hawa watatu wanakubaliana kwamba Israeli kwa makusudi, sio bahati mbaya, iliua raia wao wenyewe kwa silaha zao wenyewe, silaha ambazo zilitumiwa na wanajeshi wao wenyewe. Hannibal Directive ambayo wengi mlikuwa hamuijui, mumeijua hapa Fuse. Naomba nikuulize maswali. Swali linakuja, ni wangapi waliuawa na IDF na wangapi waliuawa na Hamas Oktoba 7? Jibu la uhakika ni kwamba sijui, na ni ngumu sana kupata idadi halisi, idadi kamili. Ila kwa kutumia facts and logic na kujoin dots tunaweza kupata angalau taswira. Kwanza, kauli ya jenerali wa IDF Mass Hannibal. Tumesema Hannibal ni operations ya Waisraeli kuwaua Waisraeli wenyewe ili wasichukuliwe mateka. Sasa mass inasema ni kwa wingi. Kwa hiyo Israeli Oktoba 7 ilitumia Mass Hannibal, iliua Waisraeli wengi wao wenyewe. Tuangalie silaha walizokuwa nazo Hamas na IDF, zipi zina uwezo wa kuua zaidi. Hamas kwanza walikuja kwa pikipiki au parachuti na baadhi ya maeneo, baadhi ya magari. Sana sana walikuwa na machine gun na RPG. IDF walikuwa na vifaru, walikuwa na helikopta ambazo zina Hellfire na anti-tank missiles ambazo zinaweza kusababisha madhara makubwa. Ripoti ya kuthibitika, magari 70 yalishambuliwa na IDF. Nyumba zilishambuliwa na vifaru vya IDF. Helikopta za IDF zilishambulia watu waliokuwa kwenye tamasha la mziki. Sasa naomba tugeuze, alafu tuiangalie katika engo nyingine. Hii ndo sababu ya Fuse, na hichi ndo tunachokifanyaga Fuse. Tunaangalia vitu katika engo tofauti tofauti na scenario tofauti tofauti. Sasa lengo la Hamas lilikuwa ni kupata mateka na sio kuwaua, maana wakiwa hai wana thamani na wakiwa wamekufa hawana thamani. Upande wa pili, Zionist Israel kupitia Hannibal Directive, wao bora mateka wafe kuliko kuchukuliwa hai wakiwa na Hamas. Yaani wakiwa wamekufa wana thamani kuliko wakiwa hai wametekwa na Hamas. Wakichukuliwa na Hamas wanakuwa na thamani kwa Hamas na ni hasara kwa IDF. Kwa hiyo kwao Mwisraeli aliyekufa ni bora kuliko aliye hai mikononi mwa Hamas. Kwa dots hizi na facts hizi, unadhani nani aliua Waisraeli wengi tarehe 7 Oktoba? Je, ni IDF au ni Hamas? Swali, je, taarifa hizi umeshakutana nazo katika mainstream media? Je, umekutana na taarifa yoyote ya Israeli kukiri kwamba sisi Israeli tuliwaua raia wetu wenyewe kuzuia wasitekwe na Hamas? Au umekutana na lawama zote zikisema kwamba Hamas ndio walikuja na kuua Waisraeli na kufanya unyama na ukatili wote ambao tunaona kwenye picha na ripoti zingine? Je, umeelewa lengo la Hamas Oktoba 7 ilikuwa ni kupata mateka ili kuwatumia kubadilishana na Wapalestina zaidi ya 10,000 ambao wametekwa na Waisraeli? Je, umeshaona video za mateka wa Israeli walioachiliwa wakisema walihudumiwa vizuri na Hamas na kutunzwa vizuri na Hamas, ukilinganisha na hali ya mateka wa Kipalestina walioachiwa na Israeli? Mwanafuse, tunaenda kwa facts and logic. Haya mambo niliongea tangia mwanzo, ambao tulianza nao wanafahamu, ambao huenda mlikuwa hamjaona yale makala, mnaweza mkaingia SNS kwenye playlist ya mgogoro wa Israel na Palestina, utaukuta pale video zipo ambazo tulisema. Na sasa hivi muda huwa siku zote ndo rafiki wa Fuse, vitu na taarifa zinazidi kuja. Nini maoni yako? Naomba Tukutane kwenye comment section kwa Facts and Logic. Nini maoni yako? Namalizia na shoutout tano za mwisho. Kuna Sadik Matata kutoka Kampala, Makerere University, Mandaiwani kutoka Mbagala rangi tatu, Khalifa kutoka Burundi, alafu kuna Omari kutokea Arizona, Marekani. One love. Like video inasaidia kufikia watu wengi. Comment hapo, bonyeza kikengele. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. YouTube inaandikwa DJSMA255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.